Leo nimemfungua miguu, nimefungua kwanza leo. Yanga chochote ndio ni kuanzia 4 na kuendelea. Ni kuanzia 4 na kuendelea 5.
Wanakwambia huyu ndugu yenu huyu.
Nani?
Huyu.
Sio ndugu. Kwenye mpira hakuna undugu sasa hivi. Wasilete maringo. Timu yoyote itojitokeza sasa hivi kwa Yanga tunaipididi, tunaifunga. Hii ndio Yanga ya raha. Hakuna cha nini na nini wala nini. Walikuwa wameturoga. Unamuona nani Chama alirogwa na kifungu cheusi. Nimeenda kukifungua. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba wachezaji wa Yanga miguu yao yote nimeifungua, nimeitakasa kwa damu ya Yesu. Huyu hapa Bareke nimesafisha, Chama nimesafisha. Kuanzia leo Yanga na wapia. Timu yoyote ikijitokeza tunafunga kuanzia 5 na kuendelea. Moja wana Yanga alipo tena, kwa jina la Yesu hakuna tena mboli moja, ni kuendelea 4 na kuendelea. Yanga oye! Yanga oye! JSM oye!
Mchezo unaofuata ni watani wenu. Nao utawapiga 4 kama walivyoshinda leo.
Simba huyu mchezaji wa Awesawesa siwadanganye. Simba anafungwa kuanzia goli 6 tarehe 19. Na hapa
Mchezaji ambaye namtegemea mimi.
Wa zamani kivipi?
Ni Pacome ambaye alikuwa bora. Ndio maana kipindi kile nikawa nasema Pacome na Chama mzuri Pacome, wakati Chama ipo kwangu. Nimekuja kuangalia leo Pacome, sio Pacome yule, na Pacome kapotea kabisa kama Aziz Ki. Sijajua ni yeye kitu changu akina Mabeto au imekuwaje? Manake kaniangusha. Pacome alikuwa mimi mchezaji wangu, lakini kaniangusha. Kaa Pacome wa kawaida sana yani. Kaniboa sana Pacome.
Tarehe 19 ujiandae.
Tarehe 19 hiyo nitatoa ahadi. Pale pale Taifa. Hiyo natoa ahadi, sijawahi kutoa ahadi. Lakini tarehe 19 natoa ahadi.
Toa ahadi sasa, toa ahadi.
Ngoja sasa.
Toa ahadi. Toa ahadi.
Sijafika.
No, tulia. Toa ahadi.
Sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika.
Uoga, uoga.
Sio uoga.
Kaka, kuna Zingeli. Tuna Zingeli anachomekea. Tuna wachezaji. Tuna Pacome, tuna Chama.
Shetani. Tupe ahadi leo.
Ya tarehe 19. Tarehe 19 niweke ahadi. Unaziona hizi nywele ambazo Dida Mashamsham aliniweka mwenyewe milioni shilingi 90,000. Tarehe 19 Simba akinishinda, naomba wachukue msumari waniweke hapa wanipige pu pu uingie ndani na serikali yetu isiingilie swala. Tarehe 19 nampiga goli 6. Baba Rabiat Naboke ni mrefu, kuna Mzize mtoto mrefu kuliko wachezaji wote.
Utaomba msamaha.
Nikiomba msamaha wanipige makofi na serikali isingilie na wafunga tarehe 19. Hii ndio Yanga.
Nimemsikia. Mimi nitakuwa naye tarehe 19 na hii ahadi nitaitoa mbele yake. Nitampigia simu. Mimi binadamu siwezi
Weka ahadi. Weka ahadi.
Tarehe 19 ni mbali kibinadamu. Sawa. Kama nikifika tarehe 19 nitaweka ahadi na nitakuwa na yeye. Sawa.
Subiri. Kesho Simba anafunga na Azam. Na Coastal. Pale Simba ilivyo mbovu. Na ni barua anacheza utafikiri yani ana malaria. Sasa kesho ukimfunga Coastal popote ataponiona waninyoe nywele. Hizi nywele zangu naomba zinyolewe na kiwembe kesho. Tena William Simba atakuwepo na kinyago. Kesho mnakufa, hauna timu. Hii ndio Yanga, unaona? ESM. GSM.
Sasa mimi sikunyoa kupiga makofi.
GSM.